Shalom watu wa Mungu. Leo tutajifunza somo ambalo linasema uhusiano kati ya hofu na upendo. Je, wajua mtu mwenye upendo hana tabia ya uoga? Upendo humfanya mtu kuwa na amani na kila kitu, kila kiumbe na kila hali, jambo ambalo humfanya mtu huyu kutohisi uoga wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Tukisoma Yohana wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili hutupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kumbe mtu mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. That means mtu mwenye hofu hana upendo ndani yake. Hapo unaweza kujiuliza sasa, inakuwaje mtu mwenye upendo wa kweli kabisa akawa hana hofu? Ni kwa sababu mtu mwenye upendo anaishi na Mungu ndani yake. Tukisoma Biblia Takatifu kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Kumbe Mungu ni upendo. Hivyo unapokuwa na roho ya upendo, basi unakuwa na roho ya nani? Unakuwa na roho ya Mungu. Unaweza kujiuliza, je, yule asiyependa hana roho wa Mungu? Jibu ni ndiyo. Yeyote asiyependa hana roho wa Mungu. Kwa maana tukisoma Biblia Takatifu inasema katika Yohana wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo yeyote yule asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu anajitambulisha kama upendo. Sasa tunaweza tukamsoma Mahatma Gandhi. Huyu alikuwa ni mwanasheria maarufu sana India, na pia aliwahi kufanya harakati za kisiasa huko India. Alikuwa ni mtu maarufu sana. Yeye aliwahi kusema kwamba where there is love there is life, akimaanisha kwamba pale penye upendo pana maisha. Hii ni sawa na kusema kwamba pale penye hofu pana mauti. Nadharia hii huwa inaendana sana na nadharia kutoka kwa aliyekuwa mshairi maarufu John Updike, ambaye aliwahi kusema hivi, we are most alive when we are in love, akimaanisha kwamba tunaishi zaidi pale tunapokuwa kwenye upendo. Hii inamaanisha kwamba upendo ndiyo maisha yenyewe, na unapokuwa na upendo una Mungu. Na unapokuwa na Mungu huwezi kuwa na hofu na kitu chochote kile. Kwa sababu gani? Aliyeko ndani yako ni mkubwa mno. Tukiendelea hapa kuna kitu nataka tujifunze. Je, Yesu Kristo alichambua vipi upendo pale alipoulizwa na mwanasheria kuhusu amri iliyo kuu kuliko zote? Tukisoma Biblia Takatifu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 na ule mstari wa 35 hadi wa 40, maandiko yanasema, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Yesu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Hapa kuna swali ambalo sote twaweza kujiuliza kwa pamoja. Ni kwa nini Yesu alipoulizwa lile swali na mwanasheria kwamba ni amri ipi katika zile amri 10 za Mungu iliyo kuu kuliko zote? Ni kwa nini Yesu alijibu amri ambayo haipo wala haikuandikwa kwenye zile amri 10 za Mungu ambazo zinapatikana kwenye Torati? Kwa nini Yesu alijibu hivyo? Tunaona Yesu alimjibu hivi yule mwanasheria, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Sasa basi tujaribu kuitazama amri ya kwanza inasema vipi. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7, amri ya kwanza inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini pia hata ile amri ya pili aliyoisema Yesu bado haipo kama ilivyoandikwa kwenye Torati. Yesu alisema hivi, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini Yesu alizijibu hizi amri katika mazingira haya?
Je, amri kweli ile ya kwanza imeandikwa hivyo kama Yesu alivyosema? Yesu alimaanisha nini? Hebu tuone Yesu alimaanisha nini. Tukitazama kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5 mstari wa 8, hapa tunaona amri ya pili ikisema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni amri ya pili. Hapa tunaona kuwa Yesu alifanya summarization ya zile amri 10 za Mungu. Sasa tutaona alizisummarize vipi. Alizisummarize hivi, ukijaribu kutazama amri ya kwanza mpaka amri ya 4, hapa tunaona zimebeba ujumbe wa upendo baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10 hapa tunaona ni upendo baina ya Mungu. Amri ya 5 mpaka ya 10 ni upendo baina ya mwanadamu na mwanadamu. Lakini amri ya kwanza mpaka ya 4 ni upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Amri nne za mwanzo kabisa za Mungu zilizobeba ujumbe wa upendo baina ya Mungu na mwanadamu inasema hivi. Amri ya kwanza inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa unaweza sasa ukaona jibu la Yesu alilomjibu mwanasheria, alimjibu hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Tena ya kwanza. Je, katika Torati zimeandikwaje? Amri ya kwanza inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi. Unaona? Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa ana define nini? Alikuwa ana define upendo. Ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, kama alivyomjibu mwanasheria, basi huwezi ukawa na miungu mingine. Alisummarize ile message aliyoitoa Yesu au lile jibu alilolitoa Yesu lilikuwa limebeba amri nne za mwanzo zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Na ndio maana amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukimpenda Mungu huwezi kuwa na miungu mingine. Tukiona amri ya pili inasemaje? Tunaona amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa nini? Kwa sababu ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kama Yesu alivyomjibu mwanasheria, huwezi ukajifanyia sanamu ya kuchonga. Tunaona kwamba Yesu lile jibu lilibeba amri nne za mwanzo. Amri ya tatu inasemaje? Amri ya tatu inasema hivi, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo ukimpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, huwezi ukataja tu ovyo ovyo jina la Bwana Mungu wako ukalitaja tu ovyo ovyo. Amri ya nne inasemaje? Ishike siku ya Sabato uitakase. Umkumbuke Mungu katika zile siku saba, utenge siku ya kwenda kanisani kumwabudu Mungu na kumkumbuka Mungu. Sana anasema wanapokusanyika wawili watatu na mimi nakuwepo katikati yao. Kwa hiyo ukitenga muda wa kuikumbuka Sabato ya Mungu, unakuwa umeingia katika ule upendo ambao Yesu alikuwa anauongelea kipindi anamjibu yule mwanasheria kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Unaona, ina maana utakuwa umesimama kwenye zile engo nne ambazo Yesu aliziongelea. Yesu hapa alichambua amri ya kwanza hadi ya nne kwa jibu moja tu la kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Imebeba amri ya kwanza mpaka ya nne. Amri ya pili ambayo Yesu alimjibu yule mwanasheria, alimjibu hivi, na ya pili nayo ni hii, nayo yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana umpende sasa ndugu yako kama unavyojipenda wewe. Hapo tunaanzia amri ya 5 mpaka amri ya 10. Hapo amri ya 5 inasemaje? Amri ya 5 inasema hivi, waheshimu baba yako na mama yako. Unaona, waheshimu baba yako na mama yako. Ina maana sasa hapa tunaweza tukaona sasa zile amri 10 za Mungu, 4 zimesimama baina ya Mungu na mwanadamu. Ni maelekezo Mungu anampa mwanadamu. Lakini kuanzia amri ya 5 ni maelekezo ya Mungu anampa mwanadamu waishi vizuri baina ya mwanadamu na mwanadamu. Na ndio maana anasema muheshimu baba na mama, hao ni wanadamu. Ukiangalia amri ya 6 inasema usiue.
Na upendo huwezi ukaua. Na ndio maana Yesu akamwambia, na ya pili inafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Wewe unaweza ukajiua wewe mwenyewe tu with no stress no anything, ukajiamua kujikill yourself, ni kitu ambacho sio rahisi, si ndio? Kwa hiyo ukimpenda jirani kama unavyojipenda huwezi ukamuua, na ndio maana amri ya sita inasema usiue, amri ya saba inasema usizini, na amri ya nane inasema usiibe, amri ya tisa inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Hivi vyote ni mwanadamu na mwanadamu. Kwa unaweza ukaona jibu la Yesu alivyomjibu mwanasheria, alikuwa amezichambua au alikuwa amezicategorize zile amri tano kuanzia amri ya tano hadi ya 10, kwamba na ya pili nayo ni hii, pende jirani yako kama nafsi yako. Na maana zile amri zote 10 za Mungu zimebeba nini? Zimebeba upendo. Unaona, ukiweka upendo, zile 10 Commandments zote ina maana zitakuwa ni rahisi kuweza kuzifuata na kuzitii. Ukijaribu kutizama amri ya sita kuanzia amri ya tano mpaka ile ya 10 utagundua kuwa zimebeba ujumbe mzito wa upendo baina ya mwanadamu na mwanadamu, kwamba utawapenda wazazi wako basi utawaheshimu. Kama unawapenda wazazi wako, ina maana utafuata kile wazazi wako wanachokitaka. Unaona, then hutoua kama utakuwa na upendo. Hivyo katika yale makundi mawili ambayo Yesu aliyatenga katika kumjibu yule mwanasheria, basi tunaona kundi la pili Yesu alimaanisha upendo baina ya mwanadamu na mwanadamu. Yesu alimwambia yule mwanasheria kuwa amri ya pili ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni Mathayo sura ya 22 na ule mstari wa ngapi? Wa 39. Kumbe jibu la Yesu lilikuwa limebeba mgawanyo wa amri 10 zote. Hapa sasa tumejifunza kuwa msingi wa kila kitu upo kwenye upendo, na ndio maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 14 neno la Mungu linasema hivi, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu jambo pekee lililo kuu ni upendo. Ndio maana ile Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 13 neno la Mungu linasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni pendo.